Basi. Niko hapa. Niko hapa.
Safi. Ehe, niambie. Njema kabisa, sijui wewe.
Ah, poa poa. Ah, siku ile niliona una haraka ndio maana ikabidi nikuite huko.
Siku ile nilikuwa na haraka sana kwa kweli.
Kwenda.
Nilikuwa natoka hivi sokoni, nilikuwa naenda nyumbani.
Ah. Mimi bwana nimetokea kukupenda sana.
Haleluya. Unasema?
Nimetokea kukupenda sana kwa hiyo ndio maana nikakuita hapa hata angalau tuongee mawili matatu.
Jina la Bwana litukuzwe sana. Jina la Bwana litukuzwe. Umetokea kunipenda mimi? Asante sana kwa kweli. Ujue Biblia inasema hivi, binti atawacha wazazi wake baba na mama, alafu ataambatana na mume wake. Watakuwa kitu hichi kimoja. Sasa unajua hata mimi pia nilikuwa sina mchumba. Nilikuwa natafuta mchumba, nimeomba sana kupata mchumba. I say. Kwa hiyo umenipenda.
Nimekupenda sana kutoka moyoni. Siku ile nilipoona una haraka nikakwambia basi naomba namba ya simu alafu mimi nitakupigia alafu tutakutana mahali.
Yesu! Asante kwa kweli, Mungu amejibu maombi yangu. Wewe unaishi wapi kwani?
Mimi naishi mtaa wa nyuma hapo.
Huwa ninakuona tu unapita kwa kweli. Aisee, nakushukuru sana. Kwenye Biblia kuna ile andiko moja linasema mtu akijua kweli na hiyo kweli inamweka huru. Sasa kwa kweli nashukuru kama kweli hilo ulilolisema kwamba unanipenda mimi ni kweli kutoka moyoni mwako. Kwa kweli itakuwa ni swala zuri sana.
Kutoka moyoni.
Kutoka moyoni kweli. Sije ukanidanganya, maana wanaume wa siku hizi nyie hata mueleweki kwa kweli. Mimi yani kila ninalolifanya lazima nimpelekee mchungaji wangu. Lazima nimwambie mchungaji. Kwa hiyo hapa lazima tu nitampigia simu baba nimwambie nimepata mpenzi ambaye atakuja kuwa mchumba wangu na baadaye kuwa mume wangu kabisa. Si utafunga ndoa na mimi kabisa.
Mimi nitafunga ndoa na wewe bana.
Sije ukanidanganya kwa maneno tu ya hapa hapa.
Nitafunga ndoa. Usijali, mimi nitafunga ndoa na wewe. La msingi tu nikubalie.
Umesema unasali dhehebu gani?
Mimi nasali wanaita kwa mzee, si kwa mzee wa upako, sio kwa upako, sio kwa upako. Nasali TG sijui.
TG.
Makanisa sijui Mlokole, sijui ni yakini. Ila mimi nasaligi huko huko nasaligi.
Kwa hiyo Jumapili utaenda kanisani kwetu eh?
Mpaka Biblia nyumbani ninayo.
Karibu sana, karibu sana. Nitakupeleka mpaka kwa mchungaji yani. Tutajiunga hadi kwenye kwaya yani. Au ulikuwa unasemaje?
Sawa, sawa, kwa sababu nimesha kupenda, sasa nitafanyaje sasa? Sasa
Hebu kwanza ngoja nikuimbie kwanza. Kuimbie wimbo mmoja. Yesu! Nalisifu jina lako Bwana, kwani unaweza sana. Unaweza sana.
ngoja kwanza bana, utakuja kuniimbia.
Subiri, subiri. Wewe si unanipenda mimi? Wewe si unanipenda?
Ndio nakupenda lakini sitakuja.
Basi subiri.
Mambo ya Mungu yaweke kwanza pembeni, hapa tunaongea mambo yetu.
Subiri.
Sasa niambie basi kama umenikubalia, maana naona tu hata sikuelewi.
Hebu subiri. Subiri nikuimbie na kaimbo kingine kazuri hapo. Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone baraka za Bwana.
Wewe tutaimbiana baadaye, nielewe kwanza mimi.
Subiri basi na mimi nitoe ya kwangu ya moyoni. Wewe nimeshakusikiliza la kwako. Basi na mimi nisikilize. Si ndio? Yani.
Kabla kitu kingine hakijaendelea, mapenzi sijui nini, kwanza tutakuwa tumjue Mungu. Alafu twende na kanisani kule, mimi nikupeleke kwa mchungaji.
Ila mi nina hela, mi hela ya kukuhudumia na mi nataka tu nikubalie, hela ninayo.
Ah, kumbe una hela.
Mi hela za kukuhudumia sikosi, nina hela.
Jamani, una hela.
Unaona hela kama hizi zipo.
Ah. Kumbe una hela. Zingine hauna hata hela zingine.
Hela mimi nishakwambia sio shida kwangu, ila mimi tu niwe na wewe.
Sawa, hebu ngoja niongezee na hizi zingine. Hebu nipe na nyingine niongezee hapa.
Yesu!
Wewe nipe jibu kwanza.
Mimi nimeshakukubali, mimi nimeshakukubalia kabisa. Ila hebu niongeze hela nyingine hapa kwanza.
Afu utanikubalia kweli kweli?
Kiukweli kabisa. Yaani hata usiwe na shaka. Kwanza nitakupeleka kwa mchungaji.
Eh?
Peleka kwa mchungaji kwanza.
Chukua hii hapa. Nipe moja basi ya nauli.
Subiri kwanza. Subiri kwanza. Asante. Ishi ngapi? Asante. Hebu subiri kwanza, hebu subiri kwanza. Subiri kwanza. Subiri mchungaji hapo.
Mchungaji wa nini tena?
Subiri kidogo, subiri kwanza. Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Amina kabisa. Sasa baba mchungaji, ile hela ya ujenzi ile wa kanisani pale. Nitatoa shilingi 40,000. Alafu ile 30,000 nyingine nitamalizia. Haya baba, asante. Nitapita hapo muda sio mrefu. Haya, sawa sawa, nitakuja na kondoo mwingine. Nimekutana na kondoo mwingine, nitamleta kanisani baba. Haya, asante. Umeona? Nimempigia na simu baba kabisa, nimeshamwambia. Kwa hiyo tutaenda kanisani.
Sasa
Mchungaji yuko kule ataondoka sasa, tayari nimeshampigia simu.
Wacha tu aondoke bwana. Naona mambo yako ya leo msimu aondoke.
Halo mchungaji. Njoo na wainjilisti wawili.